China imesema kile ilichoita uongo aliyosema waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo umeathiri sana uaminifu wake kote duniani na kumtaka aeleze mapungufu ya namna Marekani inavyoshughulikia maambukizi ya virusi vya corona.
作为美国国务卿，
Kuhusu janga la COVID-19, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo anastahili kueleza ulimwengu kwa sababu gani Marekani haikuchukua tahadhari kubwa na hatua za kuzuia maambukizi kati ya mwezi Januari na Machi, na kwa nini ilichukua muda mrefu kwa watu wake kuvaa barakoa, na kwa nini ilishindwa kukabiliana na maambukizi yaliyoongezeka kwa haraka sana nchini Marekani. Ana jukumu la kueleza dunia.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo alishambulia China kuhusu janga la corona jana Jumatano, akisema kwamba dola bilioni 2 ambazo China imeahidi kukabiliana na janga hilo ni kidogo sana ikilinganishwa na maelfu ya watu ambao wamekufa na trilioni za dola ambazo zimepotea. Pompeo vilevile amekosoa namna utawala wa Hong Kong ulivyokabiliana na waandamanaji waliotaka demokrasia nchini humo, akielezea kwamba ilifanya vigumu kujua iwapo Hong Kong ni huru kutoka kwa China. Ofisi ya kamisa wa Hong Kong katika wizara ya mambo ya nje ya China imesema kwamba Pompeo alikuwa anasema habari za uongo kuhusu serikali ya Hong Kong pamoja na kuingilia mambo ya ndani ya Beijing.